Mambo vipi? Kwa majina naitwa Pastori Joseph. Siku nyingine tena nafikiri leo tutadiskasi kuhusiana na kitu kinaitwa risk management. Naweza kusema ni risk management, lakini namna gani ambavyo unaweza kutumia spot trading kufanya hiyo risk management, lakini pia namna gani unaweza kutumia spot trading ku buy na kusell token zako au coin zako ambazo unakuwa umezinunua. Kwa mfano labda zimepata faida, unaamua kutoa kidogo faida. Nitafundisha sasa namna gani ambapo, au labda umenunua USDT sasa unataka kununua coin. Sawa? Sasa tuanzie kwenye spot trading. Okay, screen itakayofunguka itakuwa kama hivi. Sawa? Kwa mara ya kwanza inakuwa na vitu vingi sana, lakini so far ukiangalia upande wa juu kulia kuna search button hapo. Hii itakusaidia kusearch coin unayotaka kununua. Let's say unataka kununua BNB, andika tu BNB. Ukishaandika BNB hapo itakuja, unachagua pair unayotaka, labda BNB USDT. Sawa? Una click, kwa hiyo itatokea sasa hiyo pair itafunguka na chart yake utaiona hapo. Unataka kufanya analysis, unaweza kufanya kupitia hii chart. Hii chart unaweza ukaitumia ukaangalia kwa kutumia day time frame, au unaweza kutumia 1 hour, 15 minutes, it depend. Na hiyo candle moja inaonyesha huo muda ambao umeuchagua, ndio maana hiyo candle moja. Sawa? Okay, kwa hiyo ukishuka chini hapa kuna buy na sell. Sawa? Eh? Kuna nini? Kuna buy na sell. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa juu kuna option vitatu, kuna limit, kuna market, kuna stop limit. Na ukiklik hapo utaona kuna hii stop limit na hii OCO. Sawa? Eh? Sasa tunaanza na hii stop limit. Stop limit maana yake una set price mwenyewe unayotaka kununua hiyo coin. Sawa? Kwa maybe labda kwa sasa hivi hii BNB ina trade kwa dola 391, si ndio? Sasa kwa vile unaona labda price yake labda iko volatile na unataka kununua katika position nzuri, basi unaweza kusema hii coin mimi nataka ninunue kwa ikifika dola 300 labda 85, sawa eh? Una set price yako hapo, alafu unachagua amount of BNB unazotaka kuzinunua. Kama unataka kununua moja, unaweza ukasema ukaandika hapo moja direct, sawa eh? Lakini kama una USDT zako, sawa eh? Unaweza ukanunua according na percentage hapa chini. Kama una BNB labda USDT 1000, ukisema asilimia 25, maana yake utanunua kama za dola 300 na kitu hivi. Ukisema asilimia 50, maana yake asilimia 50 ya dola 1000 yako itakuwa dola 500. Kwa hiyo utanunua BNB za dola 500. Lakini unaweza ukaiandika manually hapo, sawa? Ukishamaliza hapo, hapa chini kutatokea total hizo USDT zako ambazo unataka kuzitumia kununua hiyo BNB, afu utabonyeza buy. Hii trade yako haitakuwa executed muda huo huo, itakuwa executed tu endapo ile price imekuwa met, sawa? Kwa hiyo hii execution itafanywa automatic na Binance, sawa? Kwa hiyo kutokea fluctuation kwenye market alafu ile price ikafikiwa, sawa? Kwenye hizi order, sawa? Ikifikiwa tu basi itakuwa placed na order yako itakuwa execute, itakuwa filled. Kwa hiyo utakuwa umenunua hizo coin kwa dola mia, kwa coin moja ya BNB kwa dola 385. Sasa hiyo ina hasara yake kwa sababu inaweza isifikiwe vile vile au inaweza ikafikiwa baada ya siku 3, 4, 5. Sawa. Lakini pia market ikicrash sana, yani ikatokea labda massive fall ya price kutokea dola 391 mpaka 380 fyap, yani kama flash crash, hiyo order yako inaweza isiwe filled. Sawa eh? Inaweza isiwe filled, lakini pia ikirecover inaweza ikawa filled. Kwa hiyo it depend, sio kwamba ni guarantee itakuwa filled, lakini Ni matter of time inaweza ikawa filled na kwa umenunua. Hiyo ndio market, ndio limit order, sawa. Lakini tukija kwenye upande wa market order, upande wa market order yenyewe inatafuta best price, sawa, kwenye market kwa muda huo huo, kwa hiyo inakuwa immediately filled, sawa. Kwa hiyo kwa mfano unataka kununua faster faster, labda unasema labda umekuta coin iko sehemu nzuri, labda tu let's say hapa unataka kuinunulia tu hapa moja kwa moja, haina haja ya kusubiri, unabonyeza market, alafu unachagua amount of USDT ambazo unataka kuspend kwenye hiyo market, kwenye hiyo trade. Kwa hiyo unabofya labda kama ni USDT 700, una click hapo buy BNB, yenyewe itabuy immediately bila shida, itatafuta tu best price possible kwenye market kwa muda huo huo, afu ita execute hiyo price, hiyo trade yako. Hii ndio the best way ambayo unaona ni rahisi kwa watu wengi kama unataka kununua coin kwa haraka haraka, na mara nyingi hii option inakuwepo kwenye exchange ambazo ziko liquid, zina high liquidity, ndo mara nyingi zinakuwa na hii market order. Ukiona kuna exchange ambayo haina hii option ya market, kidogo kuna caution, kwa sababu mara nyingi utashindwa kuuza coin yako kwa haraka. Let's say labda coin yako imepump, labda imefanya 2x, sawa, eh? Imefanya ile tunasema nini, imetokea massive spike ya labda ya price labda from dola 5 mpaka dola 8. Sasa unataka kuiuza hiyo coin yako faster faster ili upate hizo, uondoke na hizo faida. Unajikuta ukitumia limit order utajikuta umechelewa kuuza hiyo coin yako, kwa sababu mpaka kuotei hiyo price ambayo unataka kuiuza, utajikuta hiyo coin yako imeshashuka. Kwa hiyo exchange nzuri ni ile ambayo ina hii option ya market, kwa hiyo unakuwa unaiuza immediately. Sawa, na mara nyingi kunakuwa kuna high liquidity. Sasa tuje kwenye option ya stop limit, sawa eh? Stop limit mara nyingi ukiona kama kuna utata mahali unabonyeza tu hapa hichi ki hapa. Ukibonyeza hichi ki kinakwambia to buy or sell a coin once the price reaches a specified price, sawa eh? Hii maana yake ni nini? Maana yake unaweza kununua coin, sawa, ikiwa imefikia specific price, lakini iko hivi, ni tofauti na limit yenyewe kama yenyewe. Hii inamaanisha hivi. Umeona hapa mwanzo kuna stop limit, sawa eh? Stop limit unaweka price ambayo unataka hii option yako ya limit order iwe triggered. Kwa mfano unasema labda hii coin sasa hivi ya BNB iko dola 391. Unataka labda limit order yako iwe executed hii coin ikifika labda 300 labda 85, 385. Kwa hiyo coin ikishafika dola 385, ikashuka fika dola 385, ile limit order yako sasa ndio inakuwa executed, ndio inakuwa active, sawa eh? Inakuwa active. Maana yake hapo kama umesema labda nataka ninunue sasa kwa dola 380, sawa eh? Let's say market crash imetokea. Kwa market crash ikitokea, hii limit order yako itakuwa active tu endapo hii hapa imekuwa triggered, sawa eh? Kwa hii stop order yako ikiwa triggered hapa pap, the next execution ya transaction itafanyika katika dola 380, lakini sio guarantee itakuwa executed. Inaweza ikatokea flash crash isiyo executed, lakini kama kutakuwa kuna immediately recover ya price, unaweza ukashangaa hii order yako imekuwa executed kwa kubuy. Kwa hiyo unaweza kuwa umeibuy coin kwa dola 380. Sasa unaona namna gani unaweza kuitumia hii kwa ujanja kwa kuwai price fulani wakati inapotokea market crash. Mara nyingi inapotokea market crash inakuwa kuna massive fall ya price, lakini kunakuwa kuna immediately recovery. Sasa ikitokea ile immediately recovery, ile price unajikuta unanunua coin katika price ambayo ni nzuri, sawa eh? Unajikuta kwa sababu inaweza ikafanya flash crash afu ikarudi ikaipick hii nani hii trading yako, sawa eh? Unajikuta imekuwa executed kwa, lakini inaweza ikawa isiyo executed, sio guaranteed, maana limit order sio guarantee, inaweza isiyo executed vile vile, sawa eh? Tofauti na market order. Even though nao pia market order kuna saa unaweza ukaweka stop market hapa, alafu Kuna ku close na ku open. Sasa unakuta market ime close kwenye price moja afu ika open kwenye price nyingine. Kwa hiyo unajikuta ile order yako inaweza isiwe executed. Sawa? Unakuta price ime close kwenye 380, ikaja ika open kwenye 385. Kwa hiyo unapo una gap. Kwa hiyo hata Binance wenyewe watashindwa ku execute hiyo trade yako. Kwa hiyo sometimes sio accurate enough. Lakini ukija upande wa the same, naposema hichi kitu ni the same kama tunavyosema kwenye sell. Kama unataka kusell coin yako kuepuka hasara inapotokea flash crash, mfano unaweza ukaweka stop limit hapa, sawa eh? Sawa eh? Unaweza ukaweka nini? Stop limit, sawa eh? Let's say unataka labda ikifika crash ikitokea labda ikafika dola 389 mfano, ndio hii price ikishuka hapa mpaka hapa, ikigusa hapa, basi hii limit order yako inakuwa triggered, sawa, kwamba ikifika labda 385 nataka hii order yangu iwe executed, sawa. Kwa hiyo unajikuta mass crash ikitokea pap ikagusa hapa, maanake inawezekana kwa kuna downtrend inaendelea. Kwa hiyo unajikuta hii kuliko kupata hasara zaidi, basi unajichunga kwa kupoteza hasara zaidi kwa kuuza coin zako katika dola 385. Lakini pia sio guarantee, inaweza itokee flash crash ishuke chini hapa isiweze kuziuza, lakini kama itatokea labda massive labda recovery, inaweza ikaitrigger ikaiuza ile coin yako, ukajikuta umekwepa kuingia hasara kwenye hiyo flash crash, sawa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini pia unaweza ukasema nataka ikifika price fulani, let's say unataka ku sell pia kwa faida, unaweza kuweka stop limit yako. Unataka kuuza kwa faida, si ndio? Unasema ikifika 400, si ndio? Labda ndo kuna karibia na resistance, si ndio? Ikifika hapa nataka stop limit yangu, si ndio? Stop limit yangu iwe 405, sawa. Kwa hiyo manake price ikirally above hii 400, basi inakuwa triggered, alafu unakuwa una sell hizo BNB zako, sawa eh? Lakini in case of kama inatokea ni crash, sawa eh? Basi unaweza ukaseti stop limit yako hapo, yaani hii ndio inakuwa hii price ndio ina trigger hiyo nani yako, hiyo limit order yako, alafu hapo unaweka below hiyo nani yako. Unaweza kuweka below au unaweza kuweka high stop limit yako ulivyoiseti. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kufanya risk management kwenye portfolio yako. Lakini pia kwenye bonus nitaonyesha kitu kimoja. Sasa hivi Binance wanafanya launch pool, sawa eh? Kuna token mpya inakuwa released tarehe 5, itakuwa listed on Binance Exchange, sawa eh? Ukiingia home hapa utaiona hapa Gal. Ukiklik hapo, ukitaka kuparticipate lazima uwe na BNB au uwe na Cake au uwe na BUSD. Ukiwa na hizi unaweza ukashiriki hili zoezi. Kwa hiyo unazilock hizo BNB zako au Cake zako au BUSD, alafu in return unakuwa unapewa hizo zawadi zako za nini, za hiyo coin mpya kabla haijatoka, unakuwa unapewa bure. Hiyo ukiangalia hapa kwenye hii threshold unaona kabisa ikiwa BNB ndo anapewa zawadi kubwa, kuna asilimia 70 ya allocation ya hizi coin zote, alafu kwenye Cake kuna asilimia 20 ya hizi token, alafu BUSD kuna asilimia 10. Kwa hiyo BNB ndo kuna pool, ndio pool yenye coin nyingi. Lakini ukiangalia nani daily distribution hapa tunaona BNB pool itakuwa inatoa coin 150,000 kwa siku kwa watu wote ambao wame stake. Ina maana hii ndio itakuwa hizi ndio zitakuwa distributed kwa watu wote ambao wame. Ukiangalia unaweza kupata fraction of the coin.
Sawa, eh? Ukiangalia zingine zimegawiwa ndogo ndogo. Sawa, eh? Ukitaka kusoma research yao, Binance imefanya research na wamepublish report yao, unaweza ukaklik hapa kupata hiyo report ya hiyo project. So far inaonekana ni project nzuri. Kwa hapa chini kuna links za website zao, white paper yao, Telegram yao na Twitter yao hii hapa. So ukitaka kushiriki unaweza ukasema stake BNB. Then after utaona hapo ukitaka kulock BNB zako, you can see mpaka sasa hivi watu waliolock BNB zao ni wamelock BNB 10,237,000. BNB nyingi sana, wakati moja tu inauzwa almost milioni. Sawa, kwa hiyo unaona kabisa wote hao mtagawana hizo coin 150,000 per day. Kwa hiyo ukiangalia hata hapa nilijaribu kushiriki, unaona kuna hizi chache hapa. Sawa. Kwa hiyo ndio namna ya kushiriki, lakini ukitaka, ukiona kama haifai, unaweza ukasubiria once ikiwa listed, unaweza ukainunua kama itakuwa imefanya correction, unaweza ukainunua muda ambao umekuwa listed na muda na lini itakuwa listed, kuna countdown iko hapa, bado siku 3. Kwa hiyo anytime soon watailist, inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo kwa leo nimeona niishie hapo, naamini tutakutana next time. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa washikaji wa karibu. Bye bye.